Nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo it is a great opportunity ambao Mungu anaturuhusu ya kwamba kuwa katika nyumba yake na kupokea ama kusikia kile ambacho Bwana anazungumza na sisi. Tumekuwa tunajifundisha kuhusu malizia vizuri, na ndio kila mmoja wetu, ndio tamanio letu ni kwamba tumalizie vizuri. Biblia inasema kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, na ndio maana Mungu anatamani ya kwamba sisi tukapate kumalizia vizuri, ili ya kwamba kule tunakoenda, unajua unapomalizia vizuri ni kwamba unakuwa another chapter ambayo iko mbele yako inakuwa ni bora kabisa.
1, 2. Yes.
Ni kwamba hata kama mtoto alikuwa afanye vizuri katika masomo yake, lakini anapofikia katika form 4 akafanya mtihani na akamalizia vizuri, it opens another chapter katika maisha yake ambayo ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama alikuwa anafanya vizuri, baadaye ni kwamba anapofika form 4 unafanya mtihani baadaye anguke, inakuwa ni struggle sana katika the next chapter of life ambayo anasonga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tamanio la mioyo yetu ni kwamba tumalizie vizuri, na hiyo ndio tamanio la Mungu kwetu, ni kwamba we finish well. Kwa hivyo tumekuwa na part ya kwanza ambayo ni kwamba tulikuwa tunazungumza kuhusu acceptance, na tukawa ya kwamba tunazungumza maisha ambayo my wife aliishi, na tukapeana karibu mambo 15 ambayo yalimsaidia ama alitembea kwayo vizuri, ambao pia tunasema kwamba it is a time of reflection in our life. We can reflect in our life. Bwana Yesu asifiwe. Na katika reflection unaweza kuona mimi naendeleaje, nimefika wapi, niko pande gani. Ni kwamba kama yeye alifaulu mahali fulani, ni kwamba inamaanisha mimi bado niko na safari kubwa ambayo inatakana kwamba nikapate kuweza na kufaulu kwayo. Kwa hivyo it is time of reflection. Na tukafikia tena hatua nyingine, tukasema kwamba we need to adjust. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambazo we need to adjust in our life, kwa sababu ni kwamba mama ya hayupo, ashaenda, lakini kwamba kama kanisa we need to adjust in our life.